Kwamba hapa umejipiga piga sana, yani umepambana, yani kama ile kujibana, wanasema amejibana kweli kweli kwa hichi kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo hata kama hajatumia mabilioni, lakini tayari ana sehemu ya kufanyeje, ana sehemu ya kuanzia. Wanasema anza, alafu watu wakiona ile passion ambayo unayo ni rahisi watu kuja kukusupport. Kwa hiyo hapo ulipoanzia, naamini kwamba hata wasanii wengine wa filamu wanaweza waige tu mfano, kwa sababu kuiga vitu vizuri sio vibaya. Kwa hiyo waige mfano wako, lakini waangalie namna gani sasa ambavyo wote nyinyi kwa pamoja mtasaidiana katika kukuza filamu. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Duma, lakini pia umetuambia kwamba leo pamoja na hayo umezindua TV, na TV zimekuwa nyingi. Hata hapa nikiangalia 90% ambazo ziko hapa ni online TV.
Ni online ya kweli.
Kwa hiyo nadhani tunakubaliana kwamba nchi hii ni nchi ambayo ina uhuru wa vyombo vya habari, si ndio jamani? Yaani hivi tu hapa nikiangalia hapa pana maiki karibia 30, maana hii ni nchi yetu ambayo ni nini, ina uhuru.
No.
Kwa hiyo mimi nikuombe TV yako cha kwanza izingatie kanuni na sheria, kwa sababu wasema hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Kwa hiyo tunao sheria ambayo inavilinda hivi vyote vyombo vya habari. Kuna kanuni, kuna taratibu ambazo lazima mzifuate. Na kwa sababu TV yako ni mpya, na mara zote tumekuwa tunawakumbusha kwamba jamani, tunao sheria yetu ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo inataka sasa kila chombo cha habari kiajiri watu ambao ni professional. Kwa maana at least mwanahabari nyinyi sasa ambao mko hapa ndio naongea na nyinyi sasa. At least basi muwe na hata ile diploma. Tutaka diploma tu. Na hii sheria ni 2016, lakini tumetoa grace period ya miaka 5. Maana yake ikifika mwakani mwaka 2021 mwezi wa 10 hiyo sheria itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tumewapa grace period ya miaka 5 kwamba yule ambaye hajasoma aweze kusoma, ili sasa kazi zenu kwanza ziheshimike. Tunatamani kuona kwamba sekta hii ya habari inaheshimika kama ambavyo taaluma zingine zinaheshimika. Isiwe tu kwamba kila mtu ambaye anajua kushika kamera anajiita kwamba mimi ni mwanahabari. Hapana, tunataka professionalism, kwamba kitu ambacho mtu anakifanya amekisomea na anakifahamu. Na nimefika kwa sababu hapa pia nimefika nimemkuta kuna kijana mmoja amegraduate TSJ mwaka huu, huyu hapa.
Ndo kijana wangu.
Yes, kijana wako.
Ndo.
Cheti chake nimempa mwenyewe na nimekisaini mwenyewe.
Hapa ndo kaajiriwa.
Kwa hiyo amefanyaje? Yani amekidhi vile ubora. Kwa hiyo anajua hii kwamba hii ni taaluma na ninaamini kwamba atakusaidia sana. Kwa hiyo mimi niwaombe wale ambao bado hamjakidhi hivyo vigezo. Jamani, tumebakia na muda kama mwaka mmoja. Mjiongeze, mwende mkasome jamani, ili muheshimike, ili mpate zile press card, kwa sababu lengo letu tunataka kwamba muheshimike hata inapotokea ikitokea zile dhifa labda za kiserikali, dhifa zile ambazo ni za kitaifa, inakuwa rahisi kwa sababu una kitambulisho. Hata kama ni Ikulu una kitambulisho chako, unaruhusiwa kuingia, lakini hivi huwezi kuruhusiwa kuingia. Kwa hiyo lengo ni jema. Kwa mimi niwaombe mfanye kazi vizuri, lakini natamani sasa kuona pamoja na kwamba Tanzania tumeachia uhuru sana wa vyombo vya habari, lakini hata nyinyi wenyewe basi muangalie hata hizo habari ambazo mnazitoa. Yako mambo mengi ya kuzungumzia. Hatuwezi kusema kwamba msiende kabisa, kwa sababu vitu vya udaku ndio vitu ambavyo mnavipenda. Niseme online TV, yani mnapenda sana stories zile, nani kafanya nini, nani katoka na nani. Sio mbaya udaku uweko pale, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafurahisha, vinaburudisha, lakini pia muangalie namna gani ambavyo mtasaidiana serikali kwenye kusukuma zile ajenda za kimaendeleo za serikali. Serikali ya awamu ya 5 inafanya kazi nzuri, iko miradi, kuna mambo ya SGR, kuna mambo ya hospitali. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo ununuzi wa ndege, vitu vingi ambavyo naamini mnaweza mkasaidiana serikali na mkasukuma ajenda za serikali, kwa sababu lengo sio kwamba nchi yetu inakuwa na maendeleo. Kwa hiyo mimi niwaombe mfanye kazi zenu vizuri, lakini mzingatie hiyo miko na mtoe habari ambazo sasa zinajenga, sio habari za kupotosha. Msitoe habari ambazo zinapotosha. Sasa mtu akiweka hizi online TV zimeshakuwa nyingi, maana watu washaanza kulalamika kwamba zimekuwa nyingi, sasa kila mtu anajifunga. Sisi tumesema hapana, hii ni nchi ambayo ina amani. Kwa kila mtu ina uhuru wa vyombo vya habari, kila mtu ana haki ya kuwa na chombo chake, lakini cha msingi tunachozingatia kwamba sheria zimefuatwa, kanuni zimefuatwa, ili kila mtu aweze kufanya kazi zake vizuri. Na sisi tunaelewa kwamba tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya kisheria, mazingira mazuri ya kisera, ili waandishi wa habari pamoja na wasanii wote, wasanii wa filamu, wasanii wa muziki wafanye kazi zao vizuri. Kwa mimi ninakupongeza sana na ninaamini pia hata kwenye swala zima la production, wale ambao utakao waajiri sasa maproducer, wale wanaotengeneza miswada, wanakuwa ni watu ambao wanaijua taasisi vizuri. Na viko vyuo vyetu vingi ambavyo vinafundisha masuala, kipo chuo chetu cha Tasuba, kuna chuo cha Dodoma, kuna chuo cha Mlimani, masuala sanaa yanafundishwa pale. Kwa mimi naamini utatumia watu ili chombo chako kiheshimike, lazima uwe na watu ambao ni wazuri, professional, maana wanakijua kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Duma, na hakika sisi kama serikali, kama wizara tuko pamoja na wewe na tutaendelea kushirikiana, lakini lengo ni kwamba tunakuza sekta hii ya sanaa nchini yake pamoja na TV yake kwa maana ya online TV.
Nijua kwamba nakuja kuja kuzindua ofisi, lakini kumbe nimekuja nimekuta mambo yani ni mengi.
Mambo ni moto.
Mambo ni mengi na ni vitu ambavyo naweza nikasema kwamba ni vitu ambavyo hatukuwahi kuwa navyo huko nyuma. Kwa hiyo mimi kwanza nianze kwa kukupongeza sana Duma.
Nashukuru. Nashukuru mheshimiwa.
Hongera sana. Yaani kwa kweli unatufanya sisi tukiwa kama viongozi wa sekta hii ya filamu kwa maana sanaa Tanzania tunajisikia proud sana na wewe kwa sababu umekuwa ni mpambanaji.
Nashukuru mheshimiwa.
Na nakumbuka mwaka jana nimepata fursa ya kuzindua filamu zako nyingi sana.
Filamu mbili.
Na mara mbili nimezindua filamu mbili zote kwa pamoja, kitu ambacho si kitu ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Duma anajituma sana na anafanya kazi kwa bidii, lakini vile vile anaheshimu kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kwa leo mimi nikupongeze sana, na sisi kama wizara tunatambua sana jitihada kubwa ambazo unafanya katika kukuza sekta hii ya filamu. Na kwa kuwa leo umezindua hii ni ofisi ambayo ni tunasema kwamba ni production area ya masuala ya filamu, kwa maana uzalishaji wa filamu utakuwa ukifanyika hapa. Na tunafahamu kwamba imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana, hususan kwenye masuala ya filamu. Tuna changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni kuweza kupata sasa maeneo au ofisi ambazo zitatumika kwa ajili ya kuweza kufanya production. Tumekuwa na production ambazo ni chache na ziko miaka mingi, tunajua ni zile zile, ukitaja ni zile zile, lakini zimekuwa uongezekaji wake umekuwa ni mdogo, ni wa kusuasua. Kwa hiyo hiki ambacho umefanya ni kitu kikubwa sana ambacho naamini kitatoa sasa fursa kwa wasanii wengine waweze kuja kuona namna gani ambavyo wataitumia ofisi yako.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Lakini pia kama ambavyo umezungumza, tunatambua kwamba changamoto ya pili ni masuala ya ubora wa kazi. Na hilo tumekuwa tukilizungumza sana na tumekuwa tukiwasilia sana wasanii kwamba watengeneze kazi ambazo zina ubora. Na kama mnavyofahamu Tanzania sasa hivi kwenye masuala ya utengenezaji wa filamu tuko vizuri. Yaani ukizungumzia filamu Tanzania, ukiweka kwenye ile rank ya nchi zote za Afrika, Tanzania tunashika namba 2 ikianza na namba 1 ambayo ni nchi ya Nigeria. Lakini sasa inapokuja kwenye swala la ubora, kwa kweli imekuwa ni changamoto. Kama kwa mwaka tunaweza tukazalisha filamu 800 mpaka 1500. Lakini sasa ukichukua filamu zote 1500 unakuta zile ambazo zina ubora, unakuta ni filamu ambazo ni chache sana. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya quality au ubora wa filamu ambazo zinatengenezwa Tanzania, lakini zile ambazo sasa zitaweza kuweza kucompete kwenye yale masoko ya kimataifa, kwa sababu tunajua biashara yote ni ushindani. Na sisi tumekuwa na wasanii wengi wazuri, lakini bado tunakiri kwamba swala la ubora limekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunapoona vitu kama hivi vinafanyika, maana yake ni vitu ambavyo moja kwa moja vinaunga mkono jitihada ya serikali za awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano kwenye kukuza sekta hii ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi ninakupongeza na ninaamini sasa kwamba mahali hapa sasa itakuwa ni hub ambayo filamu ambazo zitapikwa hapa zitakuwa ni filamu ambazo zina ubora.
Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Lakini pili, napenda jitambulishe kwenu waandishi wa habari. Naitwa Daud Michael, wengi mnifahamu kama Duma. Leo siku ya tarehe 24 mwezi wa pili, nimewakaribisha hapa. Lengo kubwa ni kuizindua TV yangu ya online ambayo inakwenda kwa jina la Duma TV. Kikubwa zaidi, Duma TV itakuwa inahusika na vitu vingi tofauti tofauti. Cha kwanza exclusive interview, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha zile filamu ambazo Duma ishafanya muda mrefu hawajui watazipata wapi, zitakuwa zinapatikana kwenye Duma TV. Lakini la pili kabisa ni washukuru waandishi wa habari, mmejitoa kwa moyo mmoja, lakini pia niwakaribishe Duma TV. Lakini pia nimeweza kufungua studio ya kushutia filamu humu humu ndani. Nadhani mmeweza kuziona location tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunafanyia filamu zetu humu. Tutakuwa tunashutia tamthilia yetu ya Chenga, tutakuwa tunakaribisha makampuni tofauti tofauti kufanya kazi na sisi. Si kana kwamba tuna Duma TV tukipewa kazi na kampuni nyingine yote au TV yote tufanye nao kazi. Hapana. Kumbukeni na wasanii 140. Hawa wasanii wanahitaji kushoot waonekane, si ndio? Lakini Duma TV inashirikiana na Duma Film kutengeneza product ambazo zitauzika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona nikasema ni lazima tuwe na sehemu ambayo tunapatikana. Ifikie hatua Duma awe na address, kwa sababu mpaka viongozi wetu sometimes tunashindwa kutafuta upatikane kwenye simu, lakini hajui atakupata wapi. Nyinyi waandishi wa habari sometimes natupigia simu hatupatikani, lakini hamjui mtatupata wapi. Lakini this time Duma an address. Unajua utampata wapi Duma kama umemkosa kwenye simu, lakini ana ofisi. Lakini pia kuna muda mwingine sisi kama wasanii tunashindwa kuaminika na makampuni au na bidhaa za watu, kwa sababu hivi mtu hawezi kuweka milioni 50 au milioni 100, huyu Duma akikimbia tampata wapi? Mtu yenyewe mahali anaonekana yupo India, mahali yupo South Africa, umeelewa vizuri? Kwa Kwa hiyo kikubwa zaidi, ukiwa na ofisi ni sehemu sahihi ya wewe watu kudhamini. Kuna mabenki yashindwa hata kutupa udhamini, hawajui watatupata wapi. Lakini ukiwa na ofisi, mtu anakuja kuthaminisha vile ambavyo unavyo ndani ya ofisi yako, ni rahisi kusupport kwenye kile ambacho wewe unahitaji. Kwa kubwa zaidi niwaambie wasanii wenzangu, wapo ambao wana ofisi, wengine hawana ofisi. Si kana kwamba wote tuanze na ofisi kubwa kama hii. Unaweza kuanza na ofisi ndogo, mwisho wa siku tukafikia malengo. Lakini mimi naamini kabisa kama tutashikamana, tutafanya vitu vizuri, na mimi tutafika mbali sana. Lakini lengo la Duma ni kuhakikisha tunafanya product nzuri sana ambazo zinafikisha industry mbele mbele zaidi. Lakini lengo la Duma ni kuhakikisha tunapata product yenye uhakika. Hata viongozi wetu wa kiserikali wakisema kuna product zinapatikana kampuni ya Duma Film, twendeni wageni tukaangalie, wanajua wakija hapa hawawezi kudhalilika. Sio kuwa tuna Duma, mpigeni kwenye simu hapatikani, hawajui watanipata wapi. Lakini anapatikana kwenye simu, anatuma kijana, njoni ofisini, bwana Duma, viongozi wanakuhitaji. Inakuwa rahisi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho siku leo nimewaitia kuwa tayari na address ambayo inapatikana, lakini pia tumefungua Duma TV rasmi, lakini pia tuna Duma Film humu ndani ambayo itakuwa inafanya kazi zake humu ndani. Mimi nadhani niishie hapo, nimkaribishe katibu mkuu kutoka bodi ya filamu. Yeye ataongea machache yake ndio atamkaribisha kiongozi. Asanteni sana.